It's your boy Jora Sambe, Sambe Online, kitu kama season Sachulo na Biwa Nzega, niko Sambe Studio, niko Sambe Media. Bwana, nikizungumzia Sambe Media nazungumzia dashboard. Dashboard bango limewaka leo, niko kwenye dashboard, niko na kama unavyomuona dada mmoja bonge tena. Bwana, tunatoa bonge, tunaacha bonge, tunaleta bonge tena mwingine. Bwana, niko na Agi 28 Vibe. Vibe, unajua vibe wewe? Niko naye kwenye Sambe Media, niko naye kwenye dashboard leo, niko na Agi. Bwana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko poa kabisa?
Mi mzima.
Bwana, wanasema siku hizi ukiitwa kwenye relationship ya mtu usitie neno. Ni kwa nini?
Hiyo mbaya. Tena sasa kwa mfano kama mimi hapa, mimi najifanyaga napendaga sana kuwa mtu kati. Inanikosti mara nyingi sana sana. Yaani ni kweli mtu usije ukatia na unaweza ukatia neno leo kwa sababu huyu achana naye sijui nini. Kesho mara hii. Inakuwa ni aibu. So yani haitakiwi hata kidogo. Hata kidogo.
Hivi kuna urahisi wa ex wako kuwa rafiki yako?
Yeah.
Acha we.
Mimi kwa upande wangu mimi mtu nikiachana naye anakuwa tu mshikaji wangu. Yaani anakuwa mshikaji wangu tena sana.
Wewe.
Yaani sana.
Acha we.
Na nampa na wapenzi kabisa. Yaani nampa na mademu kabisa, unyama kabisa yani.
Yaani I say.
Yaani nikishaona kabisa kwamba huyu demu, mbona huyu demu kama anamfaa fulani, nampigia simu, wa mwanangu na vitu vyako mimi hapa.
I say, hatari. Hivi pesa ya mwanaume inabidi iwe na mazoea na mwanamke au mwanamke hawe na mazoea na mwanaume?
Pesa yake. Pesa yake ndio inabidi iwe na mazoea na mtu. Yaani hiyo wanaita ni money language. Yeah, something like that. Pesa ndio inaongea. Yeah, pesa ndio inazungumza siku zote.
Bwana, hivi kuna umuhimu wa kutengeneza chuki kwa ex wako?
Amna.
Ni kwa nini hasa?
Hamna umuhimu yani ya nini sasa mna machuki ya nini?
Na wale wanaotengeneza chuki kwa maex wao?
Sasa unakuwa ni ushamba huo. Unakuwaje unachukiana na ex wako? Mnachukianaje mtu mmechunguliana, naweza kukuta mmechunguliana mpaka matako afu unakuja mnaanza mnatengeneza chuki za nini? Yaani ya nini sasa, inasaidia nini? Haina maana.
Unajua wadada siku hizi wamejijengea kichwani kuna fikra fulani ambazo unaweza kusema kama potofu hivi. Unajua wadada wengi saizi kuwapigia pigia simu mara kwa mara, mara nyingi wanahisi kama unawataka fulani hivi. Hivi ni kwa nini?
Sasa unakuwa unataka nini? Unapiga simu mara kwa mara unataka nini? Unakuwa unataka kweli, sio anahisi yani kuna ile wewe unapiga simu, unapiga mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
We.
Wewe unataka nini?
Kwa hiyo mimi hata kama nakupigia simu kwa ajili ya kukusalimia.
Salamu gani sasa tena?
Lakini sinakuwa ni salamu kwa sababu nakupigia simu ili nikusalimie.
Wewe mimi sio wa kwenu, unaonitaka wewe.
Hivi kusema unayoyapitia ni njia ya kutibu matatizo yako au ndo kama michoresho fulani hivi?
Kwangu mimi huwa ni sio kwa watu wote ambao naweza nikawaambia ninayoyapitia, wale watu wangu wa karibu. Kwa sababu nikimueleza mtu wangu wa karibu ninachopitia ni kama nakuwa na heal. Yani kuna kitu, kuna mzigo nakuwa kama naupunguza yani, si unaelewa?
Okay.
Yani moyo wangu unaweza ka relax kuliko ile nikakaa na kitu moyoni.
Wanasema ili ufanikiwe mwanamke lazima uwe na mwanaume nyuma. Ni kweli?
Hiyo hapana, sio kweli.
Ni kwa nini?
Mwanamke yeye afanikiwe ni uchapakazi wake tu. Yaani ni mtendaji kazi wake yeye, ni jinsi anavyojituma na anakuwa ana mipango gani.
Kwa hiyo mafanikio yako wewe hakuna mwanaume nyuma ambayo unamtegemea. Usicheke. Kwa sababu umesema.
Yupo. Sasa unataka unigombanishe na majirani.
Umesema mwenyewe?
Yaani mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wanaume waga wanawekeza sehemu ambapo tayari pashaanza kufanya nini? Kuonekana. Yani hawaanzi kusema, ni wachache sana ambao wanaanzia ile nini, ile chini. Lakini huwa wanaanza yani wanaendeleza, yani wanakuwa kama wanaendeleza tu kile kitu ambacho mtu unakuwa tayari ushafanya nini? Ushakianzisha. Lakini sio kwamba eti ile kwamba ni 100% kwamba ni kwamba mtu anaona kabisa kwamba mwanamke anapambana, hapa nikiweka hela yake hawezi kufanya nini?
Haiwezi kupotea, yani haiwezi kupotea hata kidogo.
Sasa kumbe tumekubaliana na mimi kuna mubaba nyuma. Kuna binti huenda anataka kuwa mama bora, anaomba mpitishe kwenye sifa za kuwa mama bora. Umepewa nafasi hiyo.
Akiwa mrembo mimi naomba asiolewe.
Wewe kabisa.
Akiwa mrembo mimi naomba asiolewe. Kwa sababu asiolewe. Atafute hela. Mimi siwezi nikamwambia mtu jamani.
Tuzungumzie kwenye utaalamu, maana mambo kidogo ya wanasema mambo ya ndungure, yale mambo ya kupuliza yale ushirikina. Unajua biashara lazima iwe na ushirikina. Tuzungumzie kwa upande wako wewe, maana
Hamna.
unaga shughuli za kitoto Aggy 28 vibe, na kweli unaga shughuli za kitoto na kuona na kuonaga shughuli zako,
Na sijawahi na siwezi.
tunaonaga una vyuma vingi sana pale ofisini kwako, watoto wakali hivi, unatoaga wapi wale?
Mimi asilimia kubwa wengi wao ndo waga wananitafuta. Wachache mimi hata nikimwona mrembo hata Instagram hata TikTok, sio ni shida kumDM kumwambia nimekupenda hivyo yani hivyo. Yeah. So lakini wengi sana waga, yani unajua ile kwamba mtu ananipa mtu ana hivyo yani wanapeana hivyo yani.
Wanasema umaarufu lazima uwe una skendo mbaya ndo unakuwa maarufu. Ni kwa nini?
Hakunaga wenye skendo nzuri nzuri ukaona ni maarufu. Sijui yani umaarufu na sifa mbaya hivyo vitu vinaenda hivi. Yani vina match kabisa. Yani kwamba yani mtu lazima, yani lazima kuna skendo kabisa, unajua huyu sikia Sambe alibakaga yule. Ndo umaarufu unapata, lakini sifa ni mbaya. Ila ndo umaarufu sasa ndo unakufanya unakuwa maarufu, yeah.
Hivi ni kitu gani hasa ukikuta chumbani kwa mpenzi wako kinaweza kupa makasiriko kikakuchafua moyo kabisa? Kitu gani?
Ningekuta mkongo. Atanikwaza.
Sasa si ana boost mzigo, ana boost mzigo, mzigo uwe nganganga.
Kwamba ana nguvu. Hiyo ndo atanikwaza. Hivi vingine vyote vinaongeleka. Kwa nini awe na mkongo? Kwa nini atumie?
Baada ufurahie, hilo ndio kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu unaona kabisa mwanaume wangu kweli, mwanaume lijali, anazingatia engo za sehemu zake.
Atanikwaza sana.
Sasa si wanasema kuboost.
Anaboost nini bwana? Situboostiane hapo hapo. Atanikwaza.
Hivi mapenzi yakipungua ni dalili ipi ambazo unaziona wewe kwa mwenza wako?
Kuna ile silence treatment. Yani ile kwamba yani no texting, no calls. Mshazoea, mshangaa mmezoea, mko mnaongea muda mwingi, mara mnaanza tu hamuongei, mara mtu amevimba tu amekaa kimya. Ukishaanza kuona vile ndo sasa sisi kwa sisi hapa sasa mananilia mabrigadia tunaanza kuandaa backup.
Okay, sawa, nakuelewa. Bwana, na swali langu nasema unapoingia kwenye mahusiano ichukue muda gani kuongea ukweli background ya maisha yako kwa mpenzi wako?
Inategemeana sasa. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mnapendana, yani unaweza kukuta hiyo hiyo siku mkakaa mkachati vitu vingi sana na ndio siku ya kwanza mnakutana. Yeah, ni ile bond. Yani ni ile bond ambayo mtakuwa nayo. Unajua watu yani mkishakuwa kuna ile connect. Unaweza kukuta hata mmekutana siku hiyo hiyo, ukamueleza tu hadi babu yako mzaa bibi yako anaitwaje huko. Yeah.
Okay, sawa sawa, nakuelewa. Wanasema zungumza, weka na akiba. Wewe unawekaga akiba?
Kuna muda unajimaliza.
Sawa. Nakuelewa. Wanasema kuna mwanaume anatuma fedha, pesa kwa mwanamke, lakini mwanamke anahitaji muda. Tunaungana au?
Current situation. Hiyo situation inachanganya. Mimi hapa Ni nahisi kwamba sisi wenyewe wanawake hatujui tunataka nini mpaka hapo. Mimi hata mimi ukiniuliza nataka nini, siwezi nikakujibu, siwezi kuelewa. Kwa sababu kuna muda nishaikuwa na mtu ambaye ananipa hela, hanipi muda, nikaona hanipendi. Nishaikuwa na mtu ambaye ananipa muda, hanipi hela, nikaona hanipendi. Kwao hatujui tunataka nini.
Hivi vipi, ushawahi hudhuria ndoa ya ex wako ukafanya vibe? Wewe si mtu wa vibe?
Vizuri sana, nikacheza vibaya mno.
Sana.
Nilicheza.
Wewe.
Mimi tukishaachana tu tumeachana, na ndio maana mimi asilimia kubwa maex zangu mimi ni washikaji zangu.
Nakupata 28 vibe. Kweli una vibe? Una vibe kweli naliona. Wanaume za watu kuwatafutia wanawake tubinti tubichi tudogo tudogo, mitindo au ndo nani? Tuizungumzie kidogo.
Mimi tu ni waga wananihisi ni vibaya. Hakuna mtu mzima anayetafutiwa mtu kwamba anafosiwa kwamba wewe mchukue huyo, usifanye hivi. Hakuna.
Kumbe
Alafu kwamba sisi unaweza ukawa unaogopa hadi kuongea na watu, maana unaona ukiongea na yule utaonekana unananilia. Unamtafutia mtu. Alafu sasa mbaya zaidi sasa, watu ambao uwaga wanahisi kwamba fulani atakuwa amemtafutia bwanangu mwanamke, ukute bwanake wala. Kwa wachache ambao wanaelewa wanajua tu kabisa kwamba huu ni upumbavu. Yeah.
bwana, mimi nilikuwa sijui hii kitu. Na unajua wanaume tuna maneno mengi mazuri ya uongo na ya ukweli. Neno zuri ambalo ulishaambiwa na mpenzi wako ukaona kabisa hili sijawahi kuambiwa. Neno lipi?
Mimi yani neno ambalo niliambiwa, alinidanganya mbwa yule.
Ehe.
Aliniambia kwamba sehemu ambayo tulikuwepo, yani hiyo sehemu ambayo tulikuwepo walikuwa wasichana wengi wazuri. Akaniambia unaona kuna yoyote yule ni kibonge zaidi yako hapo. Nakupenda
Mbwa.
Hamna mimi mwanamke ambaye ni vitu vyangu hapa, ni wewe peke yako.
Ukaona umepigwa hapa.
Lakini ilikuwa sio kweli.
We. Kwa hiyo ukaona kabisa hapa nimepigwa hapa.
Sio tu niliona kama nimepigwa. Kwa muda huo nilihisi kwamba ya kweli baby anapenda vibonge. Ila kumbe mtu anayetoka nani mwembamba baba.
Na mtu akipata nafasi ya kuharibu jina lako unamshaurije?
Haribu. Kwa sababu mimi jina langu limeharibika toka mimi nafika tu jina langu kwanza likawa limeharibika, ni chafu kabisa, yani yule mdada sijui nini.
Vikali.
Sasa mimi mtu anakuja sasa ananiharibia hivyo, anaharibu wapi? Hakuna sehemu, maana mimi hamna kitu ambacho naogopa wala hamna kitu ambacho naweza nikapoteza eti kwa mtu kuniharibia jina.
Wewe.
Napoteza muda bwana. Kwa akipata nafasi ya kuharibu jina aitumie vizuri.
Jamani.
Sana.
Tuna washikaji ambao tunarudi nao wale tunaita ma BFF. Wewe ni mshikaji upi ambaye unamwamini kabisa? Kwa nini Salimu?
Yaani ni mshikaji wangu. Yeah. Yaani sijui nieleze. Ni mshikaji wangu mimi ambaye hata nikitoka hapo mpenzi wangu ameniuzi naweza nikamfuata hata nikalia.
Lakini kuna urafiki wenu kati yako wewe na Salimu, kuna watu wana doubt, yani wanaamini kabisa kuna namna fulani ile ambayo ya pembeni, masuala ya mizaga mwano, yani kwa mbali watu wanahisi hivyo, lakini wana doubt. Inaendelea nyuma pazia.
Kwamba anaweza kawa ananikula.
Tunaamini lakini hatuwezi kuamini hivyo. Unaona
Kwanza inawezekana nikitokea kama inatakiwa tukakulani tutacheka.
bwana Agi, na swali langu la mwisho nataka tumalizie. Naona siku hizi mwenzetu kidogo umedevelop, unatoka hapo natoka hapo nakuja hapo saizi naona unatembea huku umekaa miguu minne, siri ya mafanikio. Mambo yanabadilika sasa hivi. Tumeona umevuta ndinga namna fulani hivi. Tuizungumzie hii yenyewe au ndo mamubaba mubaba? Nisiendi mbali sana. Tuizungumzieje hii?
Nilipambana, ni kazi tu. Nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa najiwekeza wekeza. Baadaye baby akasema hapo ulipo, na ndo tunarudi pale pale kwamba yani mwanaume akishaona kuna kitu unataka ukifanye ndo anaweza akafanya nini?
Akakuongeza, lakini kwamba so anaamua tu, yeah, even baby akaongeza, akatia mkono wake kidogo basi.
Eh bwana, nakuelewa, nimekupata. Eh bwana, ishi boy Jiwara Sambe, Sambe Online kwetu kama season Sachulo na Biwa Nzega, niko hapa, niko Sambe Media, niko kwenye dashboard ya Sambe Media bwana, nilikuwa na Agi 28 Vibe bwana, kama ulivyomsikia tumeongea mengi sana, tumepiga story. Lakini nataka nikwambie hapa tunakuwa tunabandika bandua bandika bandua. Bwana, leo nilikuwa na Agi 28 Vibe. Bwana, kama ulivyomsikia tumepiga mastori mengi sana, lakini nyuma ya kamera, behind the scene, Kija Dimao, papa Kija Dimao bwana, anahakikisha kabisa na kabisa tunakuwa tumekaa vizuri, tumeshine, tumependeza kwenye dashboard ya Sambe Media. Mpaka hapa niliponiona amening'ang'aniza sana nivae sweta, japokuwa nilikuwa nimechoka, nilikuwa nimesweti. Nimesweti sana kwenye dashboard jamani. Bwana, hii koti bwana navua, alafu nashangaa nakataa kuvika. Nataka nivue, imenichosha. Imenichosha. Isha boy Juara Sambe, Sachulo na Biwanzega, niko hapa Sachulo na Biwanzega, niko kwenye dashboard, kwenye kipindi cha dashboard nilikuwa na Agi 28 Vibe. Tumepiga mastori ya kibabe na Agi 28 Vibe. Bwana, ciao.